Huyu akiwaga kwao huyu.
Ah, kujiandaandaa kwingi tatizo.
Ila kuishi na baba na mama juu jawe.
Jambo. Kwanza.
Unaona kama hapo unaweza kashangaa mwenzio anashindwa kutoka hapo, anaulizwa unaenda kufanya nini? Wewe huyu mwenzio mbona mpaka nauli anapewaga na baba yake na mama yake wanampaga nauli ya kwenda kutembea.
Ah, masiara.
Hii wewe ndo anapewa 2000, 3000. Akisema hivi bwana mimi nataka niende Manzese hivi, anaweza akapewa 5000. Anapanda daladala anaenda Manzese, anazura zura anarudi.
Kwa kuishi na shemeji ndo inakuwaga miausho. Bwana mimi sipewagi chochote.
Wewe basi unakuwa kama umeolewa. Na unakuwa kama mke mdogo.
Ushaanza matusi nanga.
Sikiliza kweli, wewe unakuwa kama mke mdogo kwa sababu gani?
Mada ilikuwa nzuri tu unaanza kuongea ujinga.
Wewe hapo unakuwa kama mke mdogo kwa sababu dada yako asipoitunza vizuri ndoa yake, maisha yako yanaharibika. Yaani mshukuru sana dada yako. Naomba Mungu kweli dada yako aendelee kuwa mjuzi, awe fundi.
Hamna shemeji zinaiva sema basi tu.
Sio shemeji zinaiva kwa sababu dada yako anatimiza majukumu vizuri. Yaani wewe dada yako atakuwa anapika vizuri, dada yako kitandani uko vizuri. Ndio maana unaona shemeji anakuchekea. Lakini kwa hivyo ingekununia hadi wewe kweli nakwambia. Yaani hapo si mnakuwa wote mmeolewa, wewe unakaa kwa shemeji yako.
Ndio.
Yuko na wanawake zake wawili, dada yako na wewe.
Haina kitu kama hicho bwana.
Wewe ungekuwa wa kike alikuwa anakuhitaji, si mke wako? Haya, hapo unaweza kashangaa unaulizwa uko wapi.
Ndio. Ah. Na nimemwaga usi dada. Nimemwaga mimi natoka hivi. Ananipigia tena.
Lazima akupigie kwa sababu anajua unatoka unaenda wapi, una shughuli gani ya kufanya mpaka sasa unatoka.
Sema nanga chungaga sana kauli zako mwanangu. Yaani unajua unakuwa sometimes unaongea vitu kama ufikirii hivi. Ah, swala la kusema eti anaishi na wanawake wawili.
Ngoja.
Sasa mimi mwanamke,
Ngoja sasa. Wewe ungekuwa wa kike alikuwa anakuhitaji, si mke wangu?
mimi ningekuwaje wa kike bwana?
Wewe ungekuwa wa kike, sasa angekuita mke wangu?
Ah, mimi nisingekuwa wa kike, mimi nishazaliwa wa kiume.
Hapana. Yaani wewe ujue ndio shemeji. Yaani wewe na dada yako. Mfano, ukitaka ujue nyinyi wanawake mko wawili pale. Dada yako akimkorofisha mchizi usiku akasema anamfukuza, ujue na unaondoka. Lazima unaondoka.
Ah, mimi si atakuja kuniomba ushauri. Mimi lazima niombe ushauri. Unajua si watoto wa kiume lazima tukae tuchanane.
Mpaka unywe chai ya maziwa, wakishua bwana.
Chai ya maziwa wapi?
Ndio nilikuwa namwambia hapa sometimes mwenzio bi mkubwa wako, mzee wako anakugaga nauli unaenda kutembea tembea tu. Kwa hiyo ndio nilikuwa namwambia huyu asijifananishe wewe na sisi. Huyu sana kaka shemeji, huyu sikaolewa. Huyu sana kaka shemeji yake.
Alafu bado unakaa baba kwa sister yako?
Wewe unafikiri atakaa wapi? Anasema hapa mjini atakaa wapi?
Ah, ni bora ulivyoongea wewe. Umeona anavyoongea nanga?
Ngoja kwanza. Sio kwa dada yake, kwa shemeji yake huyu kaolewa.
Umeona anavyoongea nanga?
Sasa ndio maana kwa sister pale.
Sio kwa dada yake, pale kwa shemeji yake, sio kwa dada yake. Dada yake pale kaolewa. Haya, ngoja. Huyu angekuwa wa kike pale, jamaa angekuwa anamhitaji.
Kimasiala masiala angekuwa mke mdogo, yani kwamba
Sio kimasela masiala, mkewe. Ndio kama huyu.
angekuwa yani angekuwa anamuita
Umeona huyu? Huyu anatakiwa mwite mume. Sema basi watu hawataki kufuata protocol.
na amna haiwezekani kwa sababu hapo ukisema huyu
Usi upande wa kikeni.
sawa, hiyo tunaitaka tu kwa masiala, lakini sio kweli.
Na pasi ndio aliolewa. Sio masiala, ukweli ndio uko hivyo. Basi tuongee kwenye ukweli. Nyie si ndio mliolewa?
Nani kaolewa bwana nanga bwana kaolewa dada yangu.
Unaona kaa wapi?
Alafu
Unaona kaa wapi?
Kwa dada yangu.
Dada yako yule si baba moja mama moja?
Ndio.
Si ndio mke wa pale?
Yeah.
Haya, wewe uko wapi?
Kwa dada yangu pale.
Ambako dada yako kafanya nini pale?
Kaolewa kwa mmewe.
Wewe unakaa wapi?
yeye pale si ananani anakaa wale watoto wa dada yake wajomba zake pale si wajomba nini
Unaona? Ndio. Ndio. Ina maana huyu angekuwa na umeona wewe anaitwa mjomba.
mjomba mdogo.
Angekuwa wa kike angekuwa anaitwa mama mdogo. Sasa tofauti iko wapi hapo?
Sasa kwa nini useme angekuwa babu mimi nishakuwa mwanaume?
Hiyo inajulikana. Hiyo inajulikana, hiyo inajulikana.
Wewe si unakaa pale? Si unakaa pale? Haya basi tusije tukagombana. Huyu anakaa kwa shemeji yake, basi maisha mengine yaendelee. Basi maisha mengine yaendelee. Tusije tukagombana wewe.
Sema sasa kitu kimoja, wenzio wanapokuambia hivi masuala ya kukaa kwa nani kwa sister na nini sio vizuri. Kwa sababu gani? Pale ikitokea changamoto yoyote sister yako kukozana na mume wake, wewe mume wake hawezi kufurahia tena.
Sio wanaume tunaelewana, kwani asinifurahie bwana? Sasa shemeji
Uelewane wewe unamgea burudani gani?
burudani ushauri, mimi lazima niongee naye bwana, ipo hivi ipo hivi ipo hivi.
Hivi kuna ushauri ambao mtu unaweza katoa zaidi ya watu ndio lala bila nguo?
Kwanza acha ushauri huyo, wewe shemeji yake ndo ana kazi, wewe una kazi gani? Unajua mtu sometimes anakusikiliza ushauri endapo unakuwa una maendeleo. Unamgea mtu ushauri wewe unataka maendeleo, una mishe, anakusikilizaje?
Ushauri hata mishe una. Nashangaa.
Haiwezi kusikiliza pale ili akupe ushauri, wewe ndio na geto lako.
Kwani mishe si ndio inabidi tujadili hapa mishe?
Kwani una geto lako?
Ah, mimi sina geto, mimi lakini sina kaka kwa baba yangu na mamangu. Tofauti na huyu kidogo.
Ndio, una geto ndio.
Hiyo nao mbaya wewe,
Mimi geto langu ubaya.
Umeona sasa?
unajinadi kabisa.
Unaona kama naye ana geto.
Ah, ubaya yangu mimi nyumbani chumba changu cha nje.
Eh.
Ah, yaani ukizungumza mambo ya vyumba, kila mtu vyumba anavyo.
Eh.
Eh, chumba changu cha nje.
Ni mwenye wewe
Wewe una.
Mimi ninacho pale.
una chumba pale kwa shemeji yako. Unajua umesikia? Mbona sisi tunavyoongea, sisi hapa tunavyoongea. Hata baba akasirike vipi? Baba akasirike vipi?
Hana uwezo wa kunipeleka popote.
Anaweza kunipeleka popote. Hata akinifukuza miezi mimi mitatu ataniambia rudi nyumbani mwanangu ateseke.
Hana. Yeye hata anipeleke polisi baadaye atanijua kutoa mwenyewe atakuja kunitoa.
Atatoa mwenyewe arudi kukaa wewe sasa.
Lakini shemeji yako
Wewe ukipelekwa polisi unaozea jela. Wewe dada yako ana kazi gani pale zaidi ya kukaa kupika?
Dada ananitoa.
hawezi. Yaani hapo yani wewe lazima upotee mahakamani, yani unapotea kesi yako kubwa, unapewa kesi ya mirungi.
Wewe vipi wewe? Kama sisi tusipoamua kukuchangia.
Unapewa kesi ya mirungi, nakwambia.
Wenyewe mnajiona sahihi kukaa nyumbani, si ndio?
Wewe unakaa shuleni?
Ah, mimi nakaa kwa dada pale.
Si unaona sasa sisi tunakaa, umeona tofauti sasa.
Umeona?
Yaani bora hata useme kwa kaka kidogo ungeonekana wewe.
Sisi tunakaa nyumbani kwetu. Wewe unakaa kwa dada yako alikoolewa. Haya unaona.
Alafu muda mwingine unaweza kukuta dada yako apendi yani wewe ukae, lakini kukwambia tu anashida.
Kabisa mimi sinaonaga nikienda kumfuata huyo.
Kwa sababu kuna muda unaweza ukaona mbaya. Unajua
Unajua dada, hujawahi kwenda pale ukamkuta dada yake ukienda kumfuata huyo. Kama anashukuru.
yaani bora utembee tembee.
Utembee tembee uenda akili itakukaa sawa.
Wewe siku jaribu siku
Wewe ubongo wako ndio ufunguke.
Hivi kuna mzazi anafurahi kabisa umri mliofikia nyie bado mnakaa tu na hamna kazi?
Wewe mdogo.
Eh?
Wewe mdogo.
Mimi mkubwa.
Sasa mbona kaka shemeji yako?
yaani wewe una kazi alafu pia unakaa kwa shemeji.
Alafu umesikia sisi sio kusema mimi sio
Nyie mbona mnakaa kwenu?
Sisi tunakaa nyumbani.
kama sina kazi. Mbona mimi? Mimi sio kama sina kazi. Mimi sina kibarua kile ambacho kitaingiza hela nyingi. Ila nina plani.
Baba yako akiondoka kwenu si ndo baba? Ndo kama mimi, baba akifa mimi nyumba yangu. Kuna nani anaweza kaanza?
Na mfano mimi umeona mimi pale nyumbani.
Wewe hapa.
Wanaweza wakaandaa chakula wakanisubiria mimi tu. Ila mimi naweza kula chakula bila ya kuwasubiria wao.
Bila wewe kwa sababu yao.
Ila wewe lazima usubirie shemeji yako.
Wanakuja wanaongea.
Mimi naekewa cha kwangu peke yangu pembeni.
Kipi?
Tena kuna muda mwe la nyumbani unaweza ukafanya ila, lakini baadaye akaanza tu yani ni kama babu yake yani wewe.
Hiyo kama mchana shemeji yako hayupo, ndio dada yako anakufanyia hivi.
Unajua wanakufanyisha wewe kwenu unafanya wewe kwa shemeji yako.
Haya wewe unapendwa nani?
Anakufanyisha nani? Au baba yako ndo
Kama baba kwani dada hawezi akafanya.
Ya toka huko.
shemeji yako anaweza historia za baba yako zikaja. Shemeji yako anamjua baba yako lini? Sisi nyumbani ukuta hili kama babu yake yani babu yake hivi.
Sema bana, afadhali sisi tunapata experience. Sisi watu ambao tuna majumba. Umeona?
Sure.
Huyu ana tofauti na mpangaji.
Au chizi tu wewe.
Wewe una tofauti na mpangaji.
Sasa ile pale kwani unafikiri wanalipa kodi pale wamejenga pale.
Ndio wewe una tofauti na mpangaji.
Hiyo muda wote unaondoka.
Wewe si muda wote unaondoka.
Unafikiri unamiliki pale?
Yaani wewe mimi nikikuita mpangaji sio kwamba mnalipa kodi. Yaani wewe muda wote unaondoka pale, si sio kwenu.
Yaani wewe pale hata jinsi ya kuongea unatakiwa uongee kwa utaratibu.
Yaani wewe huyu anatakiwa kila siku unapofanya ibada zako umuombe dada yako aendelee kuwa mke mwema, mtiifu kwa mumewe, ili wewe uendelee kusurvive.
Yes. Tena kama una ushirikina mlogeloge shemeji.
Ili uendelee kusurvive, la sivyo
Unajua bila hivyo kwa dunia yenyewe ilivyochanganya.
Ona nyie mtaoa pale pale, mpo pale pale.
Hivi wewe chumbani kwako si utaingia?
Ndio.
5 kwa 6 hivi viwili vinakaa. Chumba kilivyokuwa kikubwa kile. Na pale nataka niwaambie mama huku walikofanya kama store.
Yaani pale mtu ana
Wa nini wavute pipe kule, bomba la mvua, choo cha kukaa.
mimi si mzee pale kajenga chumba cha nje afu jenga nani ukaeka nacho.
Inakuwa basi.
Alafu kamweka mpangaji. Kwa hiyo mpangaji lazima atoke aende kwa chumba changu cha single, mimi niende kakae kule.
Wewe unaenda kule basi. Sasa
Na inaweza na nishaambia mzee. Nishaambia mzee. Kwa hiyo pale hata nikisema anachukua jiko, siwezi kuondoka kwetu mimi nikaanza kumlipa mtu kodi.
na ndo familia inavyotaka. Familia ndo inavyotaka. Haya mimi mfano, haya mimi nisipooa, haya tuseme mimi nisipooa. Kama pale kusema maduka frame zipo pale, duka liko pale, banda la mkaa lipo pale, kila kitu kinafanyika pale. Chakula kipo pale. Yaani ni mimi nguvu yangu ya kuishi.
Saa zile zako zile zako.
Za nani zile? Za nani?
Si za mzee wako zile.
We baba yako sasa.
Sasa mzee wako jamani, unaitwa nani nani?
Baba yako wewe yule.
Eti.
Wewe baba yangu mimi naitwa nani?
Wewe unaitwa nanga.
Aya, na yule mzee Litete.
Sasa vitu vya Litete vile.
Nisikilize. Litete mtoto wake wa kwanza nani?
Aya, Litete hayupo. Litete hayupo, msimamizi nani?
Mimi ndo nilobadilisha jina. Yule alikuwa anaitwa Litete Simela. Jina limebadilika. Akawa anaitwa nani? Baba Nanga.
Yes. Tena wewe.
Alafu mimi wa kwanza hivyo.
Huyu hapa huyu sema huyu wewe umeona wewe pale kwenu.
Mimi ndo wa kwanza hivyo.
Yaani ni kama mlezi kama wa watoto wale.
Kwao wapi? Kwa wapi?
Yaani pale kwa shemeji yako.
Sio kwao, kwa shemeji yake.
Pale unalialea wale wa vianko vyako vile.
Ukisema kwao bwana unakosea.
Vikishaenda unaona
Na walea vipi?
Wewe dada wa kazi, yaani
eti wewe hujajua tu.
Wale si wanaenda shuleni wana.
ngoja siku mtoto apotee afu ndo utaona shemeji yako ana hasira kiasi gani.
Kama hujaamka usiku wewe utamtafuta.
Ngoja mtoto apotee siku. Lazima utasikia unafanya shughuli gani? Mpaka watoto wanapotea.
Ila nanga, ngoja bwana. Wewe umenitoa kule umesema bwana twende tukajadili na Musa, tunapata vipi plani angalau na sisi toke vipi tupate chochote kitu.
Ya wewe utoke, nimekuzunguka tu, utoke kwa shemeji yako, utoke kwa shemeji yako.
Hamna chochote kitu.
Hamna chochote kitu bwana.
Kwa sababu unajua kwanza plani ya kwanza pale ndio uondoke.
Sitotaka wewe uame kwa shemeji yako.
Watu na mishe ya kujadili zaidi ya
Ndio hiyo mechi ya kujadili. Wewe unafikiri kuna mechi nyingine?
Tena mimi laiti kama pale mzee angekuwa nani wa mind kuweka kwa washikaji, mimi ningekuwa nakaa naye.
Ah, huyu changamoto yake.
wewe una mishe nyingine yoyote?
Ngoja, wewe paka kwa shemeji yako una muda gani? Unajua toka hatujuani naye inawezekana.
Na pale
Mimi na miaka sijui
Sio unaona?
unaona sasa.
Kwa hiyo unaweza ukamchukua ukakaa naye akajifanya kwao. Mwisho wake anakuombea dua ufe halisi.
Basi itakuwa
nyie hamna mishe bwana.
huyu anatakiwa akae hapa.
Mimi naondoka bwana.
Yote.
Wewe umesema una mishe, mishe yenyewe ipi?
Yaani mimi nilikuwa nazungumza, sikiliza, sio kwa ubaya. Wewe ndugu yangu, sawa. Nilikuwa nazungumza mimi. Pale ile ndoa sio yako. Ndoa ni ya dada yako. Wewe fanya maisha mengine.
Alafu kabla hujapewa mishe, pia inatakiwa upewe mawazo.
Pale toka.
Yaani ni mawazo. Pale sio sehemu sahihi ya kukaa. Alafu ukitoka hapo ndo uanze kutafuta mishe.
Wewe ndo mpo sahihi kukaa makwenu.
Yaani ungekuwa sio king'ang'anizi mimi ningekuchukua ningekupeleka kwenye geto. Ila wewe utakuja kumloga babangu nifanye babako.
Kwa elimu.
Saongo. Kama hivi.
Alafu
Huyu kila siku kumwambia hivi hivi mpaka atoke pale.
anajiona kama kwenye kwa shemeji yake ana ulisi hivi. Umeona anavyojiachia?
Anapenda kujifanisha na sisi yule sijui ukoje.
Da. Zama.
Hey.
Nimekuita lakini.
Basi mama nisikia vibaya.
Mimi nimekuita muda wote hapa.
Na wewe siku hizi unapenda mambo ya siasa.
Unajua siasa watu hawajui tu, siasa ndo maisha. Siasa ndo maisha. Unajua zamani siasa kwa wanafuatiliaga wazee, ndio maana wengi tumekuwa wajinga. Tunachagua vitu ambavyo hatuvijui. Lakini siasa ndo mfumo wa maisha. Yaani wewe kitendo tu cha kuanza kuhangaikia namba ya NIDA upate hizi ni siasa. Maana utaenda hapa, utaenda ngazi hii, utaenda ngazi hii. Yaani ndo siasa hiyo.
Ila vijana wachache kwa zama hizi.
Tena sikwambie mtu, zama hizi vijana ndo wanafuatilia. Zamani kijana utasikia mimi siasa yani, lakini kama kumbuka Magufuli alivyokuwa madarakani. Vijana ndo wanaangalia hadi bunge. Siasa, yani siasa ndo maisha. Yani siasa ndo maisha. Yani mfumo wako wote wa maisha unaongozwa na siasa. Yani watu wanabageni unga uwe bei gani, mafuta yawe bei gani, nini, kila kitu unachokijua wewe, bei zote za bidhaa na nini ni kwa sababu ya siasa, ili watu kodi ipatikane, nini ipatikane. Lakini sema watu wengi ni mambumbumbu na
Ni kweli lakini ninachosema.
wengi ni vijana wengi ni mambumbumbu, ila wao wanajiona kama wajanja kuto kufuatilia siasa, wanajiona wajanja. Mwisho wa siku sasa wanaweza wakasiongozwa na mtu ambaye wenyewe hawamtaki, ila mwisho wa siku hata kama hawamtaki wanakasirika kwenye vijiwe vyao bodaboda, ila kufuatilia hivyo vitu sasa kwa undani hawafuatilii.
Hawafuatilii.
Unakuja unamkaa kwenye mti unalaumu, lakini lazima hata ulaumu vipi, lazima usubirie miaka 5 iishe ndio uende tena ukaamue. Na ukiwa na akili hiyo ya kusema mimi bwana hivi na hivi hivi na hivi, unasubiri miaka 5 iishe. Kwa hiyo yes, sasa unakuwa una miaka 30 au 20 unasema siasa vitu vya kizee, unaongozwa na mtu usiyempenda au usiyemchagua.
Utaendelea kulalamika kila siku na miaka.
Miaka 10 unakuwa na miaka 30 ndio unaanza kumbe mimi nimeongozwa na mtu ambaye kapandisha vitu bei juu. Unajua unakuwa na akili ya kizee, ndio unaanza kuwa na hasira, unaanza kuwa na hivi lakini kumbe vitu kama hivi inatakiwa sema. Hata hivyo naye hata shuleni hatufundishwi sana, tungekuwa tunafundishwa sana watu wangekuwa wanapenda, lakini shuleni watu hawadili navyo sana hivi, mpaka uende huko kwenye kusoma sheria huko elimu lakini huko elimu ya msingi huko masuala ya siasa sijui kama sasa hivi wanafundishwa, lakini hamna.
Ndio unakutana navyo vote.
Ndio maana vijana wengi hawadili na hivyo vitu. Yaani kijana yuko tayari kudili na dini, asidili na siasa, wakati siasa ndio inaongoza maisha yake. Sawa. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa hapa kuna kitu nimekuitia.
Kitu serious sana. Unajua mimi nimeona wewe kiukweli kazi hapa ndani zimekuelemea.
Yaani kama umeliona hilo mimi nashukuru kwa kweli.
Na mimi kwa kuliona hilo nikaona hapana, wewe sio punda. Yes.
Mbona nashukuru?
Unajua mtu akikupenda lazima atakupokea mzigo,
Ni kweli.
kwa sababu siwezi kukuacha wewe ukateseka muda wote, siwezi kukuacha wewe ukabeba mzigo mkubwa muda wote, kwa sababu nikikupenda sitakiwi nikutese. Sijui umeelewa?
Ni kweli.
Yes. Kwa hiyo sasa kwa kuliangalia hilo nikaona hapana, haitakiwi wewe uishi hivi muda wote. Unaamka, unajua unaamka saa 11, uandae watoto, uwapikie sijui chai, sijui mchana tena ukawafate sijui kwenye vituo vya daladala huko, urudi nao nyumbani, ufike tena hapa upike ugali, upike tena usiku ukilala hoi. Bado hujafua, bado hujafua uniform zao, bado hujafagia, bado hujafanya usafi wote humu ndani.
Yaani mimi kwa kweli nashukuru kama umeliona hilo. Na kuwa nachoka hata pa kusema siwezi, lakini nitafanyaje ndio humu ndani niko peke yangu.
Yes, kwa hiyo hilo nimeliangalia sana na nimeliwaza muda mrefu, sijakurupuka.
Oh.
Yaani uzuri wake sijakurupuka. Nimelitengea muda, nimediscuss mwenyewe, nikaona hapana, ngoja nimpelekee mwenzangu na hili swala. Lakini na wewe pia nimeona umelipokea vizuri, basi hata mimi pia umenipa moyo wa
Yaani kuna muda natamani kufanya usafi wa nyumba nzima, unaona mafeni, mavumbi, lakini peke yangu nashindwa. Mapanzia haya ni yatoe, nifanye usafi, mashuka ndani, nguo za watoto, nachoka, lakini sina jinsi, nitafanyaje? Lakini kama mume wangu wewe hilo umeliona na umenifikiria, umeniona kama kweli nachoka, mimi kwa kweli kwa hilo nakupongeza kwa kuniona.
yeah, lazima yani narudia tena kusema pale pale, mtu anayekupenda hawezi kukuacha uteseke hata siku moja. Ndio maana mama hata mtoto wake akilia nyumba ya pili kuna kutamana tumbo linauma, kwa sababu anakupenda. Sasa na mimi na wewe tumeshaungana, tumekuwa mwili mmoja. Maumivu yako ni maumivu yangu, shida unazopitia wewe ni shida zangu. Yaani kuna muda wewe unaweza ukaumwa, kitendo cha kuniambia unaumwa, mimi hata nikienda kwenye mishemishe zangu mimi pia siwi na uchangamfu kama ule wa kila siku, kwa sababu nitapiga story, mwisho wa siku nikikumbuka tu afya ya mwenza wangu. Hata mimi huko nilipo nakuwa sina amani kwa sababu mwenza wangu
Mimi nashukuru kwa kunikumbuka. Yaani nachoka kusema ukweli. Yaani kama umeona hivyo, bora tu mlete, kwa sababu naamka saa 10 ni kazi, natamani kufua, natamani kuosha vyombo kwa wakati mmoja. Nachoka, yaani ikifika usiku hata kula kwenye sili vizuri kwa kazi zilivyonizidi. Mimi kwa kweli nimefurahi sana.
Hey.
Naomba aje hata kesho. Aje tu kwa kweli. Yaani aje hata kesho.
Sawa. Sasa hapa cha kufanya, kwa sababu yule pale akija hapa mtakuwa mnafanya kazi labda kwa awamu au kwa
Mi yani haina shida, nitakuwa namsaidia kwa sababu msichana wa kazi sio punda yani. Kama mimi unaona mimi mkeo sio punda, hata yeye sio punda. Kwa hiyo nitakuwa nafanya naye kazi. Yeye akifanya hichi, mimi nafanya hichi, mimi nikipika, yeye atatenga, ataosha vyombo. Maisha yanaenda, hamna tatizo lolote. Wewe mlete tu mume wangu.
huyo ambaye nataka nimlete ni kwamba ni mtu ambaye mnaweza labda mkawa kila mtu na jiko lake, au labda mkapika tu jiko moja, lakini leo mtu anapika leo, mwingine anapika kesho. Ehe.
Sasa nyumbani kwangu mimi msichana wa kazi akapike vyungu viwili, mimi nipike changu, yeye apike chake. Huyo msichana au huyo mpangaji?
Hapana, mimi nilikuwa nafikiria sio kumleta mfanyakazi,
Kumbe.
kwa sababu mimi nilikuwa nachofikiria ni kwamba unajua wewe unajua dini yetu inaruhusu wake wanne. Ehe, wake wanne. Na mimi sasa nina wewe tu, na jinsi ambavyo unavyofanya movement zote hapa ndani unachoka. Nikaona bora nikuletee msaidizi, nikuletee mwenzio, ili na wewe uwe unapumzika. Ehe. Kwa hiyo hata siku nyingine anaweza akapika yeye, wewe unakula tu na una enjoy.
Hilo swala lako baba liwezekani. Hata kama hiyo dini inaruhusu huko, sio kwenye nyumba yangu mimi.
Lakini pia hata kwenye dini wanasema kama una uwezo, kama ilivyokuwa kwenda kuijima, kila mwenye uwezo, kama una uwezo unaongeza, lakini mimi kwangu hapana. Huko mpeleke sawa, wao wapeleke nani huko, sio kwenye nyumba yangu mimi, haiwezekani.
Unajua kuna kitu hujakielewa.
Mimi nimekuelewa vizuri sana na sijataka kurumbana na wewe, ndio maana nikakwambia kwangu mimi sitaki vurugu.
Sikia. Wale uwezo wanaozungumzia wale ni kuweza kumlisha mtu, kumhudumia mtu, yani maradhi, mavazi, pa kulala. Sasa hiyo nyumba kama hivi na vyumba vitatu, wewe chumba chako hiki, yeye nikimweka chumba cha kule, watoto tunaweka chumba cha kule.
Hapo utakuwa bado huna uwezo, kwa sababu kama unaleta sababu za kumtafutia huko mbali, ina maana bado huna uwezo. Tafuta uwezo ili umuoe, lakini hapa kwangu hapana.
Yani kila kitu nimekiweka sawa. Na yani na
Kama unaweza kumlisha, unaweza pia kumtafutia pa kukaa, sio hapa kwangu.
sasa hapo sinakuwa kama anachepuka, sasa inakuwa sio haki.
Hauwezi. Kwa nini uchepuke na kati ni mkeo? Wewe si umeoa? Si unataka kuoa? Ukitaka kuoa uwe una uwezo wa kuhudumia. Kwa hiyo kama una uwezo wa kuhudumia huko, so hapa. Nasema na maanisha.
Sasa hapo unakuwa unamkiuka ala. Kwa sababu gani unajua? Watu wanaposema kwamba wewe wake wanne.
Usitake kunitia dhambi. Usitake kunitia dhambi. Sijamkiuka wala nini. Nimekwambia hivi. Kwanza sija kukatalia. Nimekwambia muoe huko. Lakini sio kwenye nyumba yangu mimi. Sitaki.
Sasa saizi nikienda kupanga chumba sehemu nyingine sinaonekana mimi kama muuni, naenda naingia kwenye nyumba cha kupanga, kati nyumba ninayo.
Umeoa bi harusi, watajua tu, watamuona na mapiko na maina, huwezi kuwa umechepuka. Huko huko, sio kwangu mimi. Huko huko. Watu wanajua wewe mume wangu, akiniuliza kaoa, nimemwona fulani, yeye sawa, huyo ni mke wake. Huwezi kuwa umechepuka.
Mimi siwezi kukubali dhambi, lazima nitimize hii suna.
Sijakukataza kutimiza, lakini sio kwenye nyumba yangu mimi, sitaki, sitaki. Au nizidishe sauti majirani wanisikie kama kweli mimi sitaki. Nishakwambia mimi sitaki. Nyumbani kwangu mimi sitaki. Au kuna kingine nataka nikafue.
Kwa hiyo unaruhusu mimi nichepuke? Sema sababu unaweza ukaja ukanitia dhambi mimi. Huyu mwanamke nishatoa kidogo, nimeshatambulisha kwao watu, barua nimpeleka. Haya. Nikichepuka nikirudi nyumbani asubuhi usinishangae.